Habari zenu ndugu zangu, natumaini mko salama na mimi mzima pia. Ndugu zangu, nataka tushare kitu kimoja ambacho kitatusaidia sana. Iko hivi, ili mtu uweze kufanikiwa ni lazima uishi katika misingi yako ya kufanikiwa, otherwise mafanikio utayasikia kwa jirani. Mfano, wewe una plani zako unataka kuachieve baada ya muda kadhaa, alafu we mwenyewe unacheza nje ya plani yako. Nisikudanganye ndugu zangu, ili uweze kufanikiwa lazima uishi kwenye maisha ambayo wewe umejipangia, yaani lazima uishi kwa kanuni. Ndio maana unaona mafanikio sio ya kila mtu, kwa sababu watu wanadharau kanuni ambazo zitakupeleka wewe katika mafanikio. Yaani mafanikio sio unalala unaamka una mafanikio. Hayupo mtu kama huyo, hakuna mtu aliofanikiwa amelala akaamka leo mafanikiwa. Hayupo. Mafanikio ni mpangilio madhubuti ya mtu mwenye akili timamu, na ndio maana nasemaga kila siku, mafanikio ya mtu binafsi yanategemeana na 70% ya mindset yako, mtazamo wako. Elimu ina 10%, familia uliotoka ina 5%, watu wanaokuzunguka wana 5%, eneo uliopo ina 5%. So 75% ya mafanikio ya mtu binafsi yanategemeana sana na mindset yako, yani mtazamo wako. Alafu hizi 25% unaochukua 10% ya elimu, yani ujuzi ulionao, 5% familia unaotoka, 5% watu wanaokuzunguka, 5% mazingira unayotoka. Sasa iko hivi, hakuna mtu aliyofanikiwa katika hii dunia kama unaishi bila kuwa na budget. Budget itakusaidia sana, na budget haijalishi unapata shilingi ngapi kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, lazima hata iwe kidogo aje, lazima uishi katika misingi ya budget, kwa sababu budget ndio itakuwa mwongozo wako katika maisha kufikia katika yale malengo yako. Madhara makubwa mawili ya kuishi bila kuwa na budget. Kwanza moja, ukiishi bila budget unapoteza uwezo wa kuhifadhi ama wa kusevu pesa. Ukiwa hauna budget utashindwa kusevu pesa. Madhara mengine, hauwezi kuwekeza, kwa sababu ili uwekeze, ili ufanikishe jambo lako, lazima uwe na hiyo saving ability. Hiyo saving ability hauwezi kuwa nayo kama hauwezi kuishi ndani ya budget. So ndugu zanguni, kitu budget ni lazima utake ustake, lazima uishi katika budget. Jambo la kuzingatia ni kwamba hakikisha ukipanga mambo yako uwe na commitment, yaani zingatia mipango yako. La pili, self decision, uwe na maamuzi binafsi, yani nasimamia hapa, nasimamia hapa. La mwisho, self control, uweze kujicontrol wewe pasipo kutegemea mawazo ya watu wengine. Ndio mafanikio. Kumbuka, mafanikio yanaanza na wewe. Hapa ndipo matokeo ya mafanikio yanakuja. Hizi pesa, mali, haya ni matokeo ya mchakato wa mindset yako, yani fikira zako. Kwa hiyo zingatia neno budget. Upate milioni 1 kwa mwezi, milioni 2, milioni 3, milioni 5, milioni 10, milioni 20. Kama ukiishi bila kuwa na budget, nisikudanganye, mafanikio utayasikiliza kwa jirani, na siku zikikata umeisha. Sasa utachagua mwenyewe uishi kwa njia ipi, ila kama una uchu na tamaa ya mafanikio, ndugu yangu, bado una muda wa kuishi katika budget. Budget inakusaidia kitu kinachoitwa money tracking. Money tracking ni mfumo wa kufuatilia pesa kutokana na matumizi yako, ujue wapi pesa yangu kwa mwezi inaenda sana, yaani ni vitu gani ambavyo vinachukua pesa yangu sana, alafu unaangalia kama sio vitu vya muhimu, unaanza kupunguza matumizi yasiyokuwa ya msingi kwako. Kitendo cha kuanza kupunguza matumizi yasiyokuwa ya msingi katika maisha yako ndio step mojawapo kubwa itakufanya ufikie malengo yako, na ndio step mojawapo ambayo itakufanya wewe uanze Kufanikiwa. Hiyo money tracking system hauwezi kuipata ama kuifikia kama hauna mtindo wa kupanga budget, na budget ndio itakusaidia wewe kuweza kusevu pesa. Ukisha sevu pesa yako itakusaidia wewe kuweza kuwekeza na kufikia malengo yako. Tuzingatie sana neno budget. Bajeti ni lazima katika maisha yako. Bajeti ndo msingi wa mafanikio. Ndugu yangu, usilaumu unapata kiasi gani kwa wiki, kwa mwezi. Lazima uwe na bajeti. Chukua karatasi na kalamu, andika chini matumizi yako ya kila siku, kwa wiki, kwa mwezi. Chukua kipato chako, toa, anza kusevu. Utaanza kuona mabadiliko kuanzia sasa. Mfano mzuri, wanaosumbuka na wanao struggle na financial problem ni watu ambao wanaingiza pesa kila siku. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu wanashindwa kutrack pesa zao zinaenda katika vitu gani, na hii imesababishwa na kuishi bila kuwa na bajeti. Zingatia sana. Ni mimi ndugu yenu Bakari Ally, mtaalamu wa masuala ya biashara na uwekezaji na ushauri kiujumla. Ndugu yangu, anza bajeti leo, kesho utaona matokeo yake. Ndugu zangu, mimi nawapenda sana, tukutane kwa video zingine, na pia usisahau kushare, kucomment na kulike, kuchangia mawazo haya kwa rafiki zenu. Asante sana, mimi nawapenda, bye.